Moja kwa moja kutoka London, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo siku huu. Kukosekana kwa huduma za afya kusababisha wajawazito 1600 kufariki dunia kutokana na COVID nchini Brazil. Mataifa ya Kiislamu yalaumiwa kwa kutokemea vitendo vya China dhidi ya Waislamu wa Uighur kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Hatari lakini salama, msimu wa dagaa kuhama kwa madaha huku viumbe wengine wakiwinda kwa ajili ya chakula. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Wazir Hamsin. Naam, kufikia sasa watu 540,000 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa korona nchini Brazil, na wanawake wajawazito ndio wameathirika zaidi nchini humo. Tangu kuzuka kwa janga hili, zaidi ya wanawake wajawazito 1600 wamefariki dunia. Familia nyingi zimekuwa zinasema zimelazimika kufanya safari ya saa kadhaa hadi hospitali kwa ajili ya oksijeni. BBC imepata picha za kipekee katika chumba cha wagonjwa mahututi chenye wanawake wajawazito wanaougua COVID-19 katika mji wa Sao Paulo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
A minha companhia pra não se sentir só.
Larissa akiwa na umri wa miaka 23, daima ndoto yake ilikuwa ni kuwa mama. Mwaka uliopita mimba yake watoto pacha wa kiume ilifikia wiki 35.
E a gente já começou já a pensar em nomes, se fosse moleque, se fosse menina.
Tulianza kufikiria majina ya kuwapa watoto, ikiwa tutapata watoto wa kiume au wa kike.
Começamos a pensar em roupinha, berço, guarda-roupa, já.
Tangu mwanzo tumejipanga vizuri, tumenunua nguo na kila kitu.
Desde o primeiro momento.
Lakini ndoto ya Larissa haikuwezekana kutimia. Baada ya kupata COVID, alilazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi mjini Sao Paulo. Mara tu baada ya kufanyiwa upasuaji wa dharura ili ajifungue, Larissa alifariki kutokana na mshtuko wa moyo.
Essa hora que eu vi os nenê, aí eu falei, nossa, isso aqui significa o verdadeiro amor, né?
Nilipowaona watoto, niliona jinsi mapenzi ya kweli yalivyo, lakini nilipopata habari yake ilikuwa vigumu sana.
Aí a hora que eu recebi a notícia, eu falei, nossa, como que em instantes, assim, o mundo pode desabar.
Vipi hali inibadilika kipindi cha saa kadhaa?
Larissa ni moja ya zaidi ya maelfu ya wanawake wajawazito waliofariki mwaka huu nchini Brazil kutokana na ugonjwa wa COVID. Wadi za watoto wachanga zimejaa watoto ambao hawakutimiza miezi yao kamili ya kuzaliwa. Huyu ni Daktari Rosana Pulcinelli katika kitengo hiki cha wagonjwa mahututi alichosaidia kukifungua katika mji wa Sao Paulo. Hapa ndio pahala pekee wanakoshughulikiwa wanawake wajawazito wenye COVID. Kwa nini wanawake wengi sana wajawazito hufariki kutokana na COVID nchini Brazil?
Eu acho que nós temos problemas sérios em relação à qualidade da Quando a gente olha para esses dados, para as mulheres que morreram, uma em cada cinco não teve acesso à unidade de terapia intensiva, uma em cada três.
Tuna tatizo kubwa kuhusu usaidizi bora. Mmoja kati ya wanawake watano waliofariki ni kutokana na shida ya kufikishwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Mmoja kati ya watatu hawajapata kuwekewa bomba la kuwasaidia kupumua.
Wadi hii imesaidia sana kupunguza idadi ya vifo jijini humu, lakini katika maeneo ya watu maskini ya nchini humu huwa ni changamoto hata kupata kitanda hospitalini. Kwenye eneo la mbali sana kaskazini mashariki mwa Brazil, Aline, mke wa Expedido, alikuwa na ujauzito wa wiki 27 wakati alipopata COVID. Ilibidi asafiri kwa gari kwa kipindi cha saa 2 nzima hadi kufika hospitali. Alifariki baada ya siku chache. Watoto walizaliwa siku hiyo hiyo.
Para mim foi um choque muito grande.
Niligutushwa sana, nilianguka chini miguuni mwa daktari, sikuweza kuamini.
Eu não acreditei na hora não.
Unafikiri kuna kitu ambacho kingepaswa kufanya ambacho kingeliokoa maisha ya Aline?
Se ela tivesse
Laiti angelipata chanjo ya COVID.
Brazil ni nchi ya pili duniani yenye vifo vinavyohusika na COVID. Hata hivyo, ni asilimia 16 tu ya watu ndio waliopata chanjo kamili hadi sasa. Hadi pale janga hili litakapodhibitiwa vilivyo nchini humu, maelfu ya wanawake wajawazito wataendelea kuwa hatarini. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Chama kikubwa zaidi nchini Tunisia, Ennahda, kimetoa wito kwa kufanyika kwa mazungumzo kufuatia hatua ya Rais Kais Saied kumfuta kazi waziri mkuu na kusitisha shughuli za bunge siku ya Jumapili. Jeshi lilizingira bunge na kumzuia kiongozi wa chama cha Ennahda Rashid Al-Ghannouchi, ambaye pia ni spika wa bunge, kuingia ndani. Awali chama hicho kimemshutumu Rais Saied kwa njama ya mapinduzi, lakini anasema ana haki ya kufanya hivyo ili kuepuka mzozo nchini humo. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa ameonya kuwa msaada wa chakula katika jimbo la Ethiopia la Tigray utamalizika hivi karibuni na akatoa wito wa kuruhusiwa kwa chakula zaidi mara moja. Takriban malori ya chakula 170 yamekwama katika jimbo jirani la Afar ambalo limekuwa na mapigano katika siku za hivi karibuni. Rais Biden ametangaza kuwa wanajeshi walio vitani Iraq wataondoka nchini humo kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Alikuwa akizungumza wakati wa ziara ya waziri mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi jijini Washington. Rais huyo wa Marekani anasema pia kuna wanajeshi 2500 wa Marekani sasa hivi nchini Iraq. Wengi wanatarajiwa kuendelea kubaki wakitoa huduma za mafunzo na kuelekeza vikosi vya Iraq wakati wakikabiliana na wapiganaji wa kundi la Islamic State. Mapema mwaka huu Marekani, Uingereza, Kanada na Umoja wa Ulaya waliweka vikwazo dhidi ya China kufuatia taarifa kuwa zaidi ya Waislamu milioni 1 wa jamii ya Uighur wanazuiliwa katika vituo huku wakipitia manyanyaso na mateso makali. Unaweza kudhani nchi nyingi za Kiislamu kama Misri, Saudi Arabia, Pakistan na Imarati zitakuwa mstari wa mbele kupinga vitendo hivyo vya China, lakini sio tu wamekaa kimya kuhusu swala hili, lakini pia wametetea vitendo vya China. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Ndani ya miaka 5 iliyopita, inadhaniwa China imewafungia maelfu ya Waislamu aina ya Uighur bila hatia. Kumekuwa na taarifa za watu kupotea, unyanyasaji wa kingono, kulazimishwa ugumba na utasa na unyanyasaji katika kambi za wafungwa.
Tumekuwa tukizungumza sana kuhusu kambi hizo, lakini kuna mfumo mzima. Kwa hivyo kufuatiliwa kwa watu wengi, kuchukua taarifa za kila mtu kwa njia ya kielektroniki ndani ya mkoa, kutengwa kwa wazazi na watoto wao.
Bunge la Ulaya limepiga kura ili kuwepo na mgomo wa kidiplomasia katika michezo ya Olimpiki wakati wa baridi inayotarajiwa kufanyika nchini China mwakani, na idadi kubwa ya wabunge wa Uingereza wanataka serikali yao kuiga uamuzi huu. Umoja wa Ulaya, Uingereza na Marekani tayari wameweka vikwazo kwa China kwa sababu ya vitendo vyake katika mji wa Xinjiang. Lililo wazi ni kuwa nchi za Kiislamu hazijafanya hivyo na kuwashangaza Waislamu wenyewe.
I think we've really seen the Muslim community around the world speak up about these issues.
Tumeona jinsi jamii za Kiislamu zinavyozungumzia suala hili duniani.
When it comes to Muslim-majority nations and their governments, that has been a different story.
Inapokuja kwenye nchi nyingi za Kiislamu na serikali zao ni habari nyingine kabisa.
Just like many corporations are terrified of crossing the Chinese government, and just like many countries are terrified of crossing the Chinese government because of its economic strength, many Muslim-majority governments are in the same situation.
Kama ambavyo makampuni mengi yanavyoogopa kuikera China na kama jinsi nchi nyingi zinavyoiogopa China kwa sababu ya nguvu zake za kiuchumi. Serikali nyingi za Kiislamu zipo kwenye tatizo hilo hilo.
They've hesitated in many cases to criticize what China is doing, and in some cases they've actually overtly expressed support for or denied indeed wrongdoing is occurring.
Wamesita mara kadhaa kukosoa matendo ya China na wakati mwingine wameonyesha kuunga mkono au kukataa kama kuna vitu vibaya vinafanywa na China.
Mwaka jana kwenye Umoja wa Mataifa, takriban nchi 40 zikiongozwa na Ujerumani, zikiwemo Australia, Marekani na Uingereza zilitoa taarifa ya pamoja kuonyesha wasiwasi wao juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na China dhidi ya Waislamu wa jamii ya Uighur katika eneo la Xinjiang. Lakini nchi 45 zikiongozwa na Cuba walitoa taarifa inayotetea vitendo vya China na kudai kuwa ni vitendo vinavyofanyika kupambana na ugaidi. Waliotia saini taarifa hii ni pamoja na Saudi Arabia, Pakistan, Misri na Iran. Uchunguzi umeonyesha kuwa baadhi ya nchi hizi za Kiislamu na nchi za Imarati wamekuwa wakiwarudisha Waislamu wa jamii ya Uighur nchini China, huku kukiwa na hofu kuwa Uturuki inaweza kuanza kufanya hivyo. Wakosoaji wa viongozi hao ni pamoja na baadhi ya wale walioandamana na kukemea swala hilo nchini Uingereza. Lakini je, hali itabadilikaje kama nchi za Kiislamu zikianza kuzungumzia swala hili?
Itafanya Waislamu wa jamii ya Uyghurs waliomba hifadhi maeneo hayo kujisikia salama, kinyume na sasa. Kwa hivyo inaweza kusaidia sana kwa jamii ya Uyghurs duniani kote kuondolewa wasiwasi huo.
Rais Xi anakanusha ukiukwaji wa haki za binadamu ndani ya Xinjiang, kama vile washirika wake wengi katika nchi za Kiislamu inaonekana watamtetea kwa niaba yake. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja mubashara kabisa kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Kanisa Kuu la Canterbury ambapo limekuwa eneo la kuabudu kwa zaidi ya miaka 1400 ni jengo mojawapo la kale la Wakristo England. Madirisha ya vioo vya marumaru yamesaidia kuleta heshima na kuleta hali ya utulivu ndani ya jengo hilo. Sasa wanasayansi wakitumia kifaa maalum wamegundua kuwa baadhi ya paneli za vioo vya rangi huenda zikawa ni miongoni mwa paneli za kale sana duniani. Chama Omar Matata na taarifa zaidi.
Kwa mihula mingi, wanahistoria wamefikiri kuwa baadhi ya paneli zilitengenezwa awali kuliko paneli nyinginezo kwa sababu zinatofautiana kwa mtindo. Hivi sasa, kwa kutumia mbinu mpya, wanasayansi wamethibitisha kuwa sio tu paneli hizi ni za zamani sana, lakini zinaweza kuwa miongoni mwa paneli kongwe zaidi duniani. Imefahamika tu sasa kwa sababu ya kifaa hiki kiitwacho Windowlizer. Sio kikubwa sana, lakini kilitengenezwa na wanasayansi ili kitumike mahala bila ya kuharibu kioo. Kinatoa mwali wa mwanga juu ya paneli ambao unasababisha vitu ndani kung'aa. Mwali huu ndani yake una alama ya kidole cha kemikali ambacho kiliwawezesha watafiti kugundua umri.
We've been working on this detective story for some time, putting all the pieces in place, and then we finally get an answer that brings together science and art into one story.
Tumekuwa tukiifanyia kazi habari hii ya kiupelelezi kwa muda, tukikusanya mambo yote pamoja. Halafu tukapata jibu hatimaye.
It's fantastic.
Hizi ni habari zote zilizorekodiwa wakati zilipotokea hapa.
Ugunduzi huu umemshangaza Leon Seliger anayetunza vioo vya rangi za kuonea. Anaamini kuwa paneli hizi zingeweza kuwa za katikati ya mwaka 1100 na zilikuwepo wakati wa matukio makubwa ya kihistoria, ikiwa ni pamoja na tukio la mauaji ya Askofu Mkuu Thomas Becket anayeonekana katika mengi ya madirisha haya.
Wangelishuhudia mauaji ya Thomas Becket, wangelishuhudia Henry wa pili akipiga magoti na kuomba msamaha, wangelishuhudia moto mkubwa ulioteketeza kanisa kuu la dayosisi katika mwaka 1174, na halafu wangelishuhudia historia yote ya Uingereza.
Ndani ya kanisa mna habari ya historia ya England, uwezo wa ujuzi wake na fikra zake za kidini. Sasa ugunduzi mpya wa kisayansi umetupa mtazamo mpya juu ya mambo ya kale ya taifa yaliyopita. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, sasa tuelekee nchini Afrika Kusini ambako moja ya matukio ya kushangaza na ya kipekee ambao hutokea kila mwaka ni kuhama kwa wingi kwa wadagaa kuanzia mwezi Mei hadi Julai. Mamilioni ya dagaa huzaana katika maji baridi ya ukingo wa Agulhas na kuhamia upande wa kaskazini katika mwambao wa pwani ya mashariki mwa Afrika Kusini, huku ukiwa na maelfu ya samaki wakubwa, wanyatiaji na ndege maji wakiwa mawindoni. Zawadi Machibya anasimulia zaidi kuhusu uzuri huu wa asili kila mwaka.
Katika kilindi cha pwani ya mashariki Afrika Kusini, miondoko inayopendeza na kuvutia ya dansi aina ya ballet inachezwa hapa. Miondoko ya kupambwa na mibembeo ya dansi ya asili. Ni kuhama kwa mamilioni ya dagaa kila mwaka, msafara wao katika upande huu wa bahari ya Hindi. Nyuma ya mwonekano wa uzuri huu, hatari inanyemelea, inawavutia jeshi la wanyatiaji wa majini wanaotafuta chakula. Pombo hawa wanaonyesha njia, wako mawindoni, kiashiria cha uhakika wa kusherekea mlo.
Huu ni mkondo mkuu wa pombo, maelfu kwa maelfu ya pombo weupe, na hawa jamaa wakati wote wanaonekana kufuata mkondo wa msafara wa dagaa.
Kundi la wazamiaji wa kigeni linatafuta kuona kinachoendelea juu ya maji, na baada ya saa kadhaa baharini wanakutana na bahati yao. Jeshi la batamaji hawa tayari liko hapa. Hili hapa ni kundi kubwa la samaki wadogo likiwa safarini. Ni kundi la dagaa lililokatwa kwenye msafara wao mkubwa na wawindaji.
Dagaa wakati wote hujificha kilindini kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo wanajaribu kuzama kwenye kina zaidi, na huko ndio papa waliko. Papa wako kilindini, wakiwazuia wasizame zaidi.
Na ghafla mgeni wa kutisha anafika.
Kiwiziwizi na hatari sana. Papa mkubwa mweusi aina ya dusk anajiunga nao kufurahia mlo. Ndani ya dakika chache kundi kubwa la dagaa linaangamizwa, furaha ya watalii. Kufukuzana kumekwisha na wawindaji wanakwenda zao. Wanasayansi wanaamini msafara wa dagaa unahusishwa na mzunguko wa kuzaana kwa samaki. Uwindaji utajirudia wenyewe mara kadhaa tena na tena katika miezi 3 hadi 4 ijayo, wakati makundi makubwa ya samaki yakisafiri kilomita nyingi mpaka dagaa watakapopotea tena katika upeo wa juu wa bahari. Zawadi Machibya, BBC.
Barabara kabisa, mambo ya dagaa hayo, lakini nakukumbusha kwamba pia matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo unasikiliza kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pamoja na Dira ya Dunia Redio kila jioni. Naam, na matangazo haya ya Dira ya Dunia TV ambayo yanaendelea sasa hivi unaweza kuyapata mubashara kabisa kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa kwa taarifa za Olimpiki. Lakini kwanza na kufahamisha tu timu ya raga ya Kenya ambayo iko kule Olimpiki imeshindwa kuvuma na wamepoteza mechi yao ya tatu waliposhindwa na Ireland 12-7. Tayari wamefungwa na Marekani na Afrika Kusini na wamebaki tu sasa kucheza katika kutafuta nafasi kati ya mshindi wa 9 hadi wa 10. Na kwa taarifa zingine zaidi, huyu hapa Alex Mureithi.
Shukran Wazir. Huku medali 20 za dhahabu zikitazamiwa kutolewa siku ya nne ya michezo ya Olimpiki ya msimu wa joto, ilikuwa na msisimko kwa mashabiki na vilevile wanariadha, wengi wao wakiwa ni Waafrika. Mwandishi wa BBC Victoria Uwonkunda mjini Tokyo anazungumzia juu ya matukio katika siku ambayo Afrika Kusini iliandikisha historia katika mchezo wa kuelea majini.
Dhoruba iliyotazamiwa kuathiri mji wa Tokyo haikujitokeza, lakini michezo ilitikiswa na dhoruba tofauti ambayo ni wachache waliitambua. Matukio leo ya Tokyo 2020 hasa yalikuwa katika michezo inayofanyika majini. Kulikuwa na dazani za medali kuwaniwa na Afrika Kusini iliweza kunyakua kadhaa na kuiandikisha historia. Bianca Buitendag katika mojawapo wa michezo mipya ya Tokyo 2020 alielea juu ya mawimbi hadi katika kumbukumbu za historia akipata medali ya kwanza ya fedha katika mashindano ya wanawake ya kuelea majini katika michezo ya Olimpiki. Awali Tatjana Schoenmaker aliinyakulia Afrika Kusini medali yake ya kwanza katika mashindano haya alipopata medali ya fedha katika mashindano ya kuogelea ya mita 100 breaststroke. Pasipo kushindwa, baadaye raia wa Afrika Kusini Chad le Clos, ambaye anatumaini kushinda dhahabu aliyokosa katika mashindano ya Olimpiki yaliyopita, alijitosa majini na kuhitimu kuingia fainali za Jumatano mita 200 butterfly. Ikiwa Jumanne ilikuwa siku nzuri kwa wanamchezo wa Afrika Kusini, ilikuwa ni kizuizi kwa wanariadha wa mataifa mengine hapa kutoka Afrika. Kwa taekwondo, Anthony Obame kutoka Gabon aliyeshinda medali ya fedha London na Isufu Alfagawere kutoka Nigeria na yeye mshindi wa medali ya fedha katika mashindano ya Rio waliondolewa na safari yao kuishia hapa. Sasa tunasubiri siku ya tano. Victoria Uwonkunda, BBC Tokyo.
Je, umeshawahi kukimbia mbio za mita 100? Ndiyo, mbio fupi zaidi katika Olimpiki, wanaume wakizikamilisha kwa muda wa sekunde 10 na wanawake sekunde 11. Humalizika ghafla mara tu baada ya kuanza, lakini ni wazi kwamba mbio za mita 100 ni kati ya matukio ya kuvutia zaidi kimichezo na mamilioni ya watu kote duniani huyatizama. Huonekana rahisi, si unakimbia tu kwa kasi? Sawa. Anthony Kofi ni kocha wa riadha mzoefu katika Ivory Coast na ambaye anawafunza washindi, na anatueleza ni nini hasa kinachohitajika katika kukimbia mbio za mita 100.
Sio kila mtu anaweza kukimbia mbio za mita 100. Kwanza inabidi uwe umezaliwa na kipawa cha kwenda kasi na uwe mwanariadha wa mbio fupi. Mbio za mita 100 ni kati ya mbio fupi maarufu zaidi kimichezo. Kofi huwafunza wanariadha wa Ivory Coast Marie Josette Lu na Arthur Cisse.
Ta Lou mara mbili amepata medali za fedha katika mashindano ya dunia ya riadha. Lazima ufahamu kuna hatua nne katika mbio za mita 100. Mwanzo, mwanariadha itabidi awaze ni vipi ataanza mashindano na kuhakikisha kwamba ametulia na akili kweli iwe imetulia. Lazima ujifunze kwa kurudia haya mara kwa mara ili iwe ni jambo la kawaida unalolikumbuka. Hii inajulikana pia kama awamu ya kuchukua hatua. Inabidi mwanariadha kushiriki katika mbio nyingi na kiufundi atahitajika kufanya kazi nyingi na pia kujiimarisha na kumpa nguvu katika kuanza mashindano. Hatua ya kuongeza kasi. Itakubidi kurudia mbio nyingi fupi ili kasi yako ya kawaida kuendelea kuimarika kwa marudio. Kumaliza. Mwanariadha inabidi kumudu hali yake ya kuvumilia mwendo wake wa kasi na wanahitaji pia kutumia nguvu walizonazo. Mambo hayo mawili pamoja na moyo wa kupambana huwasaidia katika kumaliza mbio vikali zaidi. Wanariadha wa kiume wa mbio fupi humaliza mbio za mita 100 katika muda wa chini ya sekunde 10 na wanawake hukimbia kwa muda wa chini ya sekunde 11. Ili kufanikiwa katika hatua hizi nne, unahitaji mambo manne muhimu: kasi, nguvu, uvumilivu katika kwenda kwa kasi na moyo wa kupambana. Ni moyo wa kupambana ambao hukuwezesha kumfikia mtu aliye mbele yako na kumzuia aliye nyuma yako kukufikia.
Ni hayo tu kwa leo, Waziri. Shukran.
Naam, asante sana Alex. Lakini tu kwa taarifa zaidi kuhusiana na mambo ya Olimpiki ni kwamba pia bingwa mara nne wa medali ya dhahabu ya Olimpiki katika mchezo wa sarakasi, yani gymnastics, Marekani Simone Biles anasema anatafakari suala la afya yake ya akili kwa sasa baada ya kujiondoa katika fainali za wanawake. Aliondoka kwenye ukumbi lakini akarudi baadaye kuwapa motisha wenzake ambao walipata medali ya fedha. Timu ya kamati ya Olimpiki ya Urusi ilipata medali ya dhahabu katika mashindano hayo. Naam, na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Kati ya watu 540,000 waliofariki dunia kutokana na ugonjwa wa korona nchini Brazil, wanawake wajawazito ndio wameathirika zaidi. Tangu kuzuka kwa janga hili, zaidi ya wanawake wajawazito 1600 wamefariki dunia. Familia nyingi zimekuwa zinasema zimelazimika kufanya safari ya saa kadhaa hadi hospitali kwa ajili ya oksijeni. Mapema mwaka huu Marekani, Uingereza, Kanada na Umoja wa Ulaya waliweka vikwazo dhidi ya China kufuatia taarifa kuwa zaidi ya Waislamu milioni 1 wa jamii ya Uighur wanazuiliwa katika vituo huku wakipitia mateso makali. Unaweza kudhani nchi nyingi za Kiislamu kama Misri, Saudi Arabia, Pakistan na Imarati zitakuwa mstari wa mbele kupinga vitendo vya China, lakini sio tu wamekaa kimya kuhusu swala hili, bali pia wametetea vitendo vya China. Naam, kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa, na kutakia usiku mwema na kila laheri. Mimi ni Wazir Khamsin, shukran sana.